Mabidada wamefika hapa kwa ajili ya interview. Wamekuja kwa ajili ya kutafuta kazi, maana zimetangazwa nafasi za kazi kwa huyu boss. Na walipofika hapa ikabidi wamsubiri madam ashuke huko alikolala, aje awasikilize waone ni nani ambaye hii bahati inaweza ikamwangukia. Wamefika hapa mara madam akashuka huko chini. Madam walivyofika hapa wote wakasimama tu kwa ajili ya kumpa heshima yake. Madam akaanza tu kuwaangalia juu mpaka chini na akaanza kuwanyali. Ebu wewe simama. Ikasimama bigi moja hapa, imeenda kweli, yani mwili ni wa kutosha. Ehe, wewe haukusoma maelekezo ya aina ya mtu ninayemtaka? Binti anasema nilisoma, lakini sasa kama ulisoma unafanya nini hapa? Ondoka. Binti anajiuliza kwa nini wewe ni mnene? Mimi siwezi kufanya kazi na watu vibonge kama hivyo. Mtu unakuwa kibonge kama hivyo tunafanyaje kazi? Bidada akaona ndo hilo peke yake, hakuna lingine, nimesema toka. Ikabidi bidada aondoke, maana hapa vibonge hawatakiwi. Hao wengine wakaambiwa wakae. Baada ya kukaa chini, kuna mwingine tena wakamkulupua. Wewe bado unafanya nini hapo? Binti anashangaa, kwani nimekosea nini? Hauoni kama na wewe ni kibonge kama yule aliyeondoka? Hebu ondoka, vibonge hawatakiwi hapa. Bidada naye akatoka kwenye mchezo, mchezo kawa ni mgumu kwake. Wakaanza kuulizwa maswali yalikuwa ni mengi. Mama aliwapangua wote wakaondoka, maana wengine walikuwa wanaambiwa unanuka mdomo, ondoka, huwezi kufanya kazi na mimi unanuka mdomo kiasi hiki. Hatimaye aliyebaki akabaki huyu bidada. Bidada akawa amefaulu mtihani wa huyu bosi kwa ajili ya kuanza kufanya naye kazi. Na bidada akaambiwa wewe ndio umefaulu huu mtihani na utaanza kufanya kazi na mimi. Na anafanya kazi kama msaidizi wa huyu bidada. Kazi anayoipata, amepewa kazi kwa ajili ya kumsaidia huyu bidada majukumu yake. Kwa huyu ndo atakayekuwa msaidizi wake, iwe hapa ndani au iwe huko kazini kwake. Bidada akaona sio kesi, mambo yasiwe mengi. Wamekaa hapo wakaanza kupeana maelekezo. Hapa kwangu utafika saa 2 kamili asubuhi, upo hapa ndani. Ukifika saa 2 dakika 1 umeshachelewa, ujue ni lazima itakula kwako, na ukifika kabla ujue utakaa nje usubiri saa 2 kamili ndo uwe humu ndani. Binti anasema ndio bosi, nimekuelewa. Akapewa timetable ya bosi, muda gani anakunywa chai na ratiba zake ziko vipi. Binti sawa bosi, nimekuelewa. Akaambiwa atalipwa na ila 500 kwa mwezi na hakuna maongezi, na inabidi afanye kazi kama mtumwa ili baadaye aishi kama mfalme. Binti akaona ndio, nimekuelewa. Binti akaambiwa usiniite ma, niite Madam Gate. Huyu mama anaitwa Madam Gate. Binti akaona sawa, nimekuelewa. Amerudi nyumbani. Huyu bidada anaitwa Clementi. Anaishi na kaka yake, kaka yake anaitwa Obina. Baada ya kufika nyumbani akaanza kumwambia Obina sekeseke alolikuta. Kazi nimeipata, lakini huko kazini kwangu kuna kazi kweli kweli. Mwamba anamwambia usiniambie, mashauzi ni ya kutosha. Mwamba akaona huyo bosi mbona kama ni atakuchosha. Binti akaona ngoja nipambanie ndoto zangu, sio kesi. Kumekucha leo asubuhi, majukumu yanaanza kwa binti. Binti akiwa amesimama hapa akamkaribisha bosi hapa breakfast tayari mpishi ameshaandaa. Bosi inabidi adondoke hapa chini aweze kupata msosi. Bosi ameweka msosi, ameanza kula, akagundua hiki chakula kilivyopikwa sivyo anavyopenda. Hebu niitie mpishi. Mpishi akaitwa. Mpishi baada ya kufika hapa mambo yakaanza kuwa mengi. Kwa nini umetia asali na nilikwambia usiweke nini mara nini? Mpishi akaanza, mama ulinielekeza hivi na kila siku nafanya hivi. Oh, umezingua. Unajua kabisa sipendi kula vyakula vikiwa hivi alafu umefanya. Haya, mfukuze kazi. Binti ya kuamini anachoambiwa ni amfukuze kazi mwenzie kwa kosa lipi jamani? Kwani kama kupika ni kesi ndogo ndogo tu zinazozungumzika zinaeleweka, haikusaidia kitu. Binti akamfuata huyu binti ofisini, anamlilia tu, najua nina majukumu kibao na hii kazi naitegemea, naomba unisaidie niipate hii kazi nisiipoteze kabisa. Bidada anasema mimi ndo mara ya kwanza nafanya kazi hapa, nitaenda kumshawishi nini ili anielewe? Hakuna namna, inabidi uondoke, mimi kazi yangu ni kukupiga chuma tu. Binti akalambwa chuma akaondoka. Mida hii wamekuja wafanyakazi wake kutoka kwenye kampuni huko. Akifika hapo unakaa unaambiwa simama, unaongeaje ukiwa umekaa? Inabidi tena usimame uanze kutoa maelezo. Tena unaambiwa kaa chini. Mambo ni mengi kweli, maelekezo yakawa yanatolewa kinachoendelea huko kwenye kampuni. Kuna watu huko wanazingua wafanyakazi, kuna mapepa wanaletwa, wanaambiwa kwa nini usifukuze? Fukuza, yani mtu akizingua. Leo jioni humu ndani kuna mgeni amemtembelea huyu bosi. Ikabidi mpishi andae chakula, maana huyu mgeni alikuwa ni mgeni mahususi kabisa. Mwamba ni kama anamtaka huyu bibie, ni kama vipi amfanye kuwa mke. Kikatengwa chakula hapa mezani. Bidada akaanza kula na mwamba, stori zilikuwa ni nyingi. Wanacheka kweli, wanafurahi. Sasa mwanetu kuna sehemu akajichanganya. Yaani akapata madaraka afu akaanza kumlevya. Akachukua tishu mara akamfuta huyu bidada mdomoni, yani kama chakula kilikuwa kimenasa kwenye mdomo. We, hii mama kama hakuipenda hivi, yani ni kama ilimchukua hivi, akamind, yani kwa nini amemfanyia vile. Bidada akaona kama ni dharau. Akaondoka mpaka chumbani kwake na akamuita mfanyakazi wake akamwambia kamtimue yule mtu. Akamwambia siwezi tena kukaa kuendelea kula naye. Alichokifanya amenionyesha dharau. Binti hajaamini, mwamba anakula huku mara bidada ameshuka, mchizi akaanza kutimuliwa.
Alileta noma huyo. Inakuwaje sasa kisa tu nimemfuta mdomo ndo ananuna? Hawezi akafanyia watu hivyo, anajichukulia yeye ni nani? Anajiona yeye ni nani? Akaambiwa he, toka baba kabla tujaita polisi. Kumekucha leo asubuhi, mama akiwa anaelekea ofisini, mara gari ikazingua njiani. Hili ni bonge la tatizo. Gari lilivyozingua sasa ikabidi dereva aanze kuangalia anachokonoa wapi ili mradi hii gari iweze kuwaka. Lakini mwamba kila akijaribu akachemka kabisa, hawezi kufanya kitu chochote. Mwanamke akashuka, kwa nini nasubiri hapa? Yaani mbona kama napotezewa muda? Unahisi hii inahusiana nini na mimi? Mwamba anamwambia mama, sasa hivi dakika moja tu namaliza kila kitu. Akaulizwa huyu mfanyakazi wake, kwa nini niko hapa mpaka sasa hivi? Binti akasema, mama, tunasubiri usafiri mwingine, tumepiga simu unakuja sasa hivi. Mama akapiga simu aletewe chuma nyingine na chuma ikawa imefika hapa. Mama akatoa maelekezo tu kwa mfanyakazi wake, hakikisha huyu ameshafukuzwa kazi tayari, hatuna cha kupoteza. Mama akala ndinga akaondoka, na binti akapewa dakika chache tu, hakikisha fundi amefika na gari imeshafika ofisini. Mwamba ameshafukuzwa kazi, hakuamini. Mwamba alilia kweli, yani anaomba asaidiwe jamani, sio makosa yake, ni gari tu ndio imezingua, lakini ilikuwa haina msaada. Bidada alimaindi kinoma noma huyu mwanamke anavyofukuza watu. Yaani kitu kidogo tu unafukuza watu, unafukuza watu, alafu unanitumia mimi kufukuza watu kazi, yaani unanitia ubaya kwa watu. Ana maindi kinoma, lakini sasa atafanyaje? Hizi ndo tabia za bosi wake. Kumekucha leo asubuhi, bosi anapelekewa, kuna bahasha moja hivi imepelekwa kwa bosi. Bosi akaichukua hii bahasha akaifungua, imetoka wapi kuisoma, ni kama kuna kesi huko bidada anashtukiwa. Ile kuisoma ni kuna kesi huko bidada anashtakiwa. Kesi yenyewe ni ngumu kinoma noma. Ikabidi aite wanasheria wake waje wazungumze, waone namna gani hii kesi imekaaje na mbona alikuwa elewi kama imefikia hatua hii. Wanasheria wake walivyokuja hapa zaidi, wanachomwambia ni kweli kesi iko mahakamani na hii kesi inavyoonyesha inaonekana huyu bidada yani hapati hata mia, hata hii nyumba anayoishi ni tayari anadaiwa na inabidi aondoke haraka iwezekanavyo na asibebe kitu chochote kutoka humo ndani. Kampuni na mali zote alizokuwa nazo inaonekana sio za kwake, ni za mtu mwingine. Bidada akaanza kuchanganyikiwa, inawezekanaje hii iwe? Hakuna inawezekanaje hii iwe. Mara kesho yake polisi wamefika hapa, inabidi aachie kila kitu na akiendelea kubaki hapa ni lazima atawekwa lopango. So inabidi aondoke hapa ndani kwa ajili ya kujitetea uhai wake. Hii bidada akaona haitawezekana. Hivi ni kweli? Ni kweli polisi wamemsimamia, inabidi atoke nje ya hii nyumba. Ghafla yani hana hata mia, ameshakuwa maskini ghafla, kiburi, jeuri zote vimeshakata. Bidada akaamini kweli kinachoendelea lazima kitampeleka pabaya, inabidi atafute namna kwanza ya kujiokoa yeye, atoke kwanza kwenye hii nyumba. Akaanza kuwapigia washikaji zake simu, piga simu kila pande, piga simu kwa washikaji zake wote ambao alikuwa anaamini ni level yake na ni standard yake, akipata tatizo anaweza kumsaidia. Wengine wanamjibu wako nje ya nchi, wengine wanamjibu nimesafiri sitokuwepo, wengine wanamwambia nyumbani kwao kuna wageni, kwa hiyo hawezi kupata hifadhi sehemu yoyote. Mwisho wa siku mfanyakazi wake akamwambia bosi, mimi naweza nikakustiri kama vipi, twende mtaani kwangu. Bosi akaleta mashauri, hey, wapi wapi wapi. Mwisho wa siku alivyoona vimeshindikana na hana pa kwenda, ikabidi tu ale ndinga na aondoke aje mtaani kwa huyu dada. Sasa huyu anatokea Oysterbay Masaki huko mijengo mikali, anakuja Tandale ndani ndani huko kwa tumbo. He, mambo ni mengi kweli yani. Kelele ni za kutosha, anafika kwanza hapa mtaani haelewi yani. Fujo ni za kutosha, kaficha uso hatakiwi kuonekana, maana amepostiwa kila sehemu kuwa ni bilionea ambaye amefilisika na ishafanya vitu vingi vya kufuru. Kwa hapa sasa ndo anaiona dunia inaanza kuwa chungu. Anaelekezwa mitaa tu, jamani huku kuna watu wanaishi. Mbona kama ni sehemu wanazoishi wanyamapori? Wanyamapori, njoo uungane na familia ya wanyamapori huko mtaani uone namna people zinavyoishi. Bidada akatembea wangu wangu kama mwizi mpaka ndani. Alivyofikishwa ndani akaulizia, kwani sitting room kubwa iko wapi? Akaambiwa hakuna sitting room kubwa wala ndogo, hapa ndo umeshafika na hii ndo sitting room. Bidada akaanza kushangaa, hapa ndo unaishi? Binti akasema yes, tunaishi sisi wabishi. Unasemaje mama? Mama anaanza, unajua kwa humu ndani una vyumba vingapi? Binti akasema kuna chumba mbili tu humu za kulala. Binti akasema sawa, kwa hiyo chumba kimoja itakuwa hakuna. Mimi nakaa na kakaangu hapa. Chumba moja analala kakaangu, chumba moja nalala mimi. Kwa wewe utachagua ulale wapi au utalala hapa sebleni? Bidada akaona hapana, hapa sebleni siwezi kulala. Kwa hiyo natakiwa nikashare chumba na wewe. Binti akamwambia ndio, ni chumbani kwangu, so unategemea mimi nitakupisha chumbani kwangu? Mama akaleta mashauzi, mwisho wa siku ikabidi awe mpole tu aingie kwenye mfumo. Imefika mida njaa inamuuma, inatakiwa ale. Bidada akamuuliza unataka kula nini? Mama anaagiza, unajua nataka pizza, kuku akaango sijui awekewe nini, nataka kitu fulani, mayonnaise isikosekane. Bidada akamwambia unapajua huko mayonnaise isikosekane, ngoja nikuoneshe. Bidada akaleta mayai pamoja na tambi. Kwanza akajitahidi katia na visoseji humo ndani. Mwanamke akasema mimi kiukweli siwezi kula hii, nitakufa. Hivi vitu gani mimi siwezi kula? Binti akaona haya, hawezi kula, kafunika mchongo. Ni usiku amelala, bidada amekaza, ameshindwa kula. Wakiwa wamelala sasa, unajua maisha yetu huku Uswahilini, wewe umelala ndani, dirishani kuna jitu linamtongoza mtu. Bidada anasikia tu, "Miki jamani, usinishike hivyo unaniumiza, kwani huwezi kufanya polepole?"
Anajiuliza jamani, hapa hapa dirishani mbona tena mnaanza kuumizana? Ikabidi amwamshe huyu, wewe Clementi, hebu amka amka amka, hebu angalia nini tena huko, mbona kama watu wanatekana huko, watakuja wauane hapa dirishani, tumevamiwa au? Akaambiwa hakuna, hatujavamiwa, au ni majirani zangu tu, ni kawaida hivyo vitu, kelele. Mara mwingine nataka nipe mtungi wangu wa gesi, nataka nipike, kwa nini umechukua mtungi wangu wa gesi? Mambo ni mengi kweli, yani kelele ni za kutosha huko, majirani hawalali, unajua tena watu wanapumulia dirishani kwako. Mama akaambiwa we lala tu, ndo maisha yetu hapo, ukianza kufuatilia hiyo hautatoboa. Kumekucha asubuhi, bidada usiku si aligoma kula, leo ni siku nyingine tena. Kawekewa mkate pamoja na chai hapo, ajimiminie tu, ndo maisha yalobakia. Sasa alivyoona mkate na chai, hajawahi kuishi maisha haya, akaona mimi siwezi kula, ni nini? Kwani mimi ni nguruwe? Mbona mnakula chakula cha nguruwe huko? Akaambiwa yes, huku ndo Nguruwe Street, karibu huku Nguruwe Street, utakula tu muda si mrefu. Akachomoa tena kunywa chai. Bidada akaona sio kesi, wewe utafly tu. Mara midai akamuita Clement, akaja bidada, vipi bosi, kwani ni nini? Mbona uniletei chakula jamani? Si nimekwambia nasikia njaa, kwani shida iko wapi? Niletee chakula, nasikia njaa. Akaulizwa kwa ungependa kula nini bosi? Kaagiza vile vile vyakula vyake. Unajua nataka sijui nipate nini, ichanganye na nini kwa mbali kidogo. Akaona ehe, dada kaenda kajitahidi muda huu, katengeneza tena tambi, kaweka na kakipande kakuku kidogo, kama vipi labda bosi anaweza akala. Bosi tena kuona akaanza mashauzi. Bidada akaona basi mambo asiwe mengi, ngoja nikakuletea chakula unachokitaka. Akatoka akaenda jikoni na akawa anamchungulia muone mpumbavu, hujala toka jana wewe, hautakula kweli, utaendelea kuleta mashauzi. Kweli bidada alivyoangalia akaona nitakufa na njaa, hebu ngoja nijaribu hii misosi ya huku mtaani, wanakulaje kwani? Alivyojaribu kuila akaona mbona kama haipandi nitatapika, lakini lilivyoendelea kula mwisho wa safari likachanganya tu, likaona mbona kumbe msosi ni mtamu, mimi mwenyewe mdomo wangu ndio ulikuwa mchachu. Likaanza kuingia kwenye mfumo taratibu, Manyani Street huku linaanza kuzoea mdogo mdogo. Muda huu amekaa na huyu bidada, bidada amepika ugali, hakuna tena chakula tambi, hapa ni ugali. Hajawahi kula ugali, anaelekezwa namna ya kumega tonge na kuchovya kwenye mboga. Likaelekezwa likazoea, likaanza kumega tonge na likaanza kuchovya kwenye mboga, likaona ni unyama. Sasa muda huu bidada ametoka zake huko toilet, anakuta limekunya afu alijasukuma. Akalifuata akaniambia, wewe mbona umekunya hujaflash kule, kwa nini? Huyu akamwambia sija flash, sija flash vipi? Kwani nini? Mimi sijui nabonyeza wapi. Akaambiwa hakuna kubonyeza wapi, unachota maji kwenye kopo unamwaga. Bidada hajui, mimi sijui sasa nitafanyaje? Akaambia hujui, inabidi uelekezwe. Acha kuleta mambo yako ya ajabu, na kaa chumba kizima unaona kabisa nyumba nzima inanuka na nini yako afu na umezingua. Ikabidi leo mfokee. Sasa hivi sio kama bosi na mfanyakazi. Sasa hivi unafokewa ile ile. Bidada akamwambia kwa hiyo unanifokea? Hebu nisikize nikwambie, endapo kama utaendelea kunifokea ujue nitakufukuza kazi. Akamwambia unifukuze? Hivyo umechanganyikiwa. Unifukuze hapa ni kwangu. Mimi ndo naye kutunza wewe sasa hivi uniambie unifukuze. Ushazoea kufukuza watu, kwa hiyo hata anayekusaidia nifukuze uone kama hujafukuzika wewe. Bidada ikabidi aone aanze kuwa mpole. Kakake na huyu bidada akawa anarudi hapa nyumbani. Alipofika akakuta hako kavagi kanaendelea nika kelele nikakutosha. Akamuuliza mdogo wake vipi, hajasafisha? Akamwambia tulia basi, huyu ni bosi wako. Mbona mkosea adabu? Huyu ni bosi wako, hata kama amekwama, huyu bado ni bosi wako. Kukikucha kesho amekuwa bosi tena, hautaenda kufanya kazi, hata kulipa mshahara. Kwa hebu tulia hapa, unaongea na bosi wako. Ikabidi mwamba awe mkali kidogo, amtetee mchumba. Kumekucha asubuhi, mchumba si ajui kufua, anajua kufulia mashine. Sasa huku Swahilini Manyani Street kufua ni mikono, mashine mkono. Hakuna mashine hizo walizozizoea. Bidada anaona kabisa ni mlaini, anaweza hata akachubuka mikono yake. Ikabidi Obi na asogee hapa kwa mchumba na kama vipi aanze kumfundisha namna ya kufua, zinapikichwa hivi. Bidada anafurahi kweli, nguo zikafuliwa hapo na zikaanikwa. Mida hii mchumba akiwa amekaa hapo, Obi na anajisogeza tu, mtoto si ni mweupe huyu, kwa lazima mwamba ajigongeshe gongeshe. Mara akamchukua mchumba akamwambia leo tukazulule. Binti hajawahi kupanda bajaji kabisa na hajui bajaji wanapandaje. Akaambiwa ingia kwenye bajaji, mbona unaogopa? Hii jamani, itawezekanaje? Haina mlango hii, mtu unaweza ukachomoka hata ukaanguka chini ukafa. Akaambia hakuna kufa, we ingia ndani. Mchumba akazama ndani kwenye bajaji. Alikuwa anaogopa huyo dereva, endesha taratibu, ukipita tuta utatuua. Mwisho wa siku akaanza kuzoea mifumo. Si unajua huku unaelekezwa tu mwenyewe unazoea, si umeshajichanganya tayari. Kumekucha leo asubuhi, mwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli na huyu bidada, mpaka makumbato humu ndani ni ya kuchosha. Bidada anafurahia tu penzi analopewa na Obi na humu ndani. Dada kaja kaifumania ile akaiona akaona ndo mmefikia hatua hiyo. Ile bidada anatoka nje leo, mara kuna kishoga chake na Clementiki kafika hapa. Hey, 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 hebu simama huko. Hivi unajiona wewe ni nani? Kwa kumbe umekuja huku mtaani ili tunyang'anye wanaume wetu, si ndio? Kwa sasa hivi mwanaume wangu wewe ndo unazunguka naye muda wote. Kwa hiyo unataka kunipola, unanipola mwanaume wangu, si ndio? Huyu anajiuliza mwanaume gani dada, mbona sikuelewi? Kwa sababu wewe ni mweupe, si ndio? Unajiona wewe ni mzuri, unaweza ukatunyang'anya wanaume wetu, si ndio? Umeninyang'anya Obina wangu.
Kumbe hii chuma huwa inamtegemea Obina ndo atakuwa mwanaume wake. Mara katokea Clementi mfanyakazi wake naye akaungana na hiki kidada. Ndio, niliwakuta mnakumbatiana sijawakuta. Alafu najidai Clementi. Kwanza sikiza, mimi siitwi Clementi, naitwa Clementi, sawa? Ulitaja jina langu vizuri. Acha kujifanya sijui nini. Huko ushachangamka na nakwambia nitakuja kukuchangamsha. Endelea kufanya mambo yako ajabu ajabu, unaona mwanamke mwenyewe hata kusafisha choo huwezi, unajifanya sijui nini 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 nini, wewe kuna mwanaume utaweza? Bidada akaona toba. Ndo mnavyoongea hivi, mbona nilikuwa sijui kuwa hata kuongea hivi mnaweza. We, aliletea misutu hapa na misonyo ya kutosha, yeye mwenyewe akaona he, mambo yameshakuwa mengi, muda umeshakuwa mchache. Mara ushoga yake Clementi akataka kumpiga mbao, yani nitakupiga hata mbao. Toba. Kumbe ilikuwa ndoto. He, kashtuka kutoka usingizini. Hii ni nini naota? Niko wapi hapa? Bidada kushtuka yuko nyumbani kwake. Akaanza kujishika, sijapigwa ule mbao. Hey, mbao sijapigwa. Yupo kwenye kioo anajishangaa tu, toba. Ikabidi kwanza atoke nje ahakikishe ni kwangu. Kutoka nje ni kwake kweli, na mfanyakazi huko amechelewa kuja huyo getini hapa. Anafika, bosi nisamee, nisamee bosi wangu. Kiukweli unajua nimechelewa dakika 2 tu, lakini hizi dakika 2 tumbo ndo linibana njiani. Nikashindwa kutembea. Nisamee bosi, nisamee sijavaa koti. Ngoja navaa vizuri. Bosi akamwambia, hey, mbona unaongea sana? Hamna tatizo, usijali. Alafu unajua unapendeza ukivaa ile koti. Hebu vaa koti urudi kwenye kitengo chako. Usiwe na shaka. Bosi kweli umenisamee. Hajaamini, maana ukichelewa dakika moja mfumo huyu mwanamke umefukuzwa kazi. Sasa kumbe ndoto imefanya kazi. We mwamba anatubu tu, anaambiwa hakuna kosa lolote, acha kuogopa ogopa kijana. Muda huu mara Clementina anafika, amechelewa na yeye. Alivyofika hapa akajua toba, leo ndo naambiwa nirudi nyumbani. Ila anavyofika anamsalimia mama, shikamoo za asubuhi. Akaambiwa usijali, mbona kama una wasiwasi, wasiwasi wa nini? Acha kuwa na hofu binti. Sasa sikiliza, unajua nimekumisi sana na nilikuwa natamani sana nikuone. Ah, Clementi akamgusagusa bega na akamwambia usijali, endeleeni na kazi jamani, muwe na siku njema. Hii wote wanabaki wanaulizana nini kimemkuta bosi. Bosi anazunguka tu kukagua nyumba yake, bado yuko kwake au bado ni ndoto inaendelea. Bosi haamini alichokiota na kinachoendelea, ila mwisho wa siku anaamini ilikuwa ni ndoto. Sasa muda huu bosi akiwa anapata breakfast, huyo mfanyakazi wake wa jikoni sikajichanganya kidogo, kaigusa glasi ya juisi ikamwagikia bosi. Hey! Clementi akaona toba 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 toba, bosi hii mbona hapa ndo tumefukuzwa wote na mimi hata sina cha kusema, nifanye kitu gani? Mwamba anajikanyaga tu, bosi, kiukweli sikudhamiria, naomba unisamee bosi wangu, nimekosea. Bosi akamwambia usijali, nitaenda kubadilisha nguo nyingine huko juu. Na bosi kweli akaondoka kwenda huko juu kubadilisha nguo nyingine. Kiulaini wakabaki wanatizamana, hii nini kimetokea? Maana hadi Clementina anaogopa kabisa, anajua Mungu wangu. Mara muda huu akaitwa na bosi, ya hela tibangu ya siku ikoje? Binti amesimama tu anatoa maelekezo, asubuhi utaenda gym, ukitoka gym unatakiwa uende ukafanyiwe massage ukafanya. Na akaambia bukaa, mbona unaongea umesimama, shida ni nini? Hii binti anashangaa, huyu mama ukiongea umekaa ni dharau, leo naambiwa nikae. Ikabidi binti akae. Baada ya kukaa akaulizwa na bosi wake, hebu sikiliza, nataka leo uniambie kiubinadamu mimi ni binadamu wa aina gani? Ukiambiwa unielezee unaweza ukanielezea vipi? Binti anasema bosi. Akaambiwa ndio, nielezee wala hautafukuzwa kazi. Binti akamwambia bosi, lakini wiki yangu ya mshahara hii mimi sitaki kukulupua jambo. Akaambiwa nielezee, usijali, we kuwa na amani, niambie unanionaje na natafsirika vipi kwa watu. Binti akabidi afunguke, akamwambia mwanamke ni mchawi, yaani wewe ni tajiri wa roho mbaya, ni mwanamke mwenye roho mbaya. Yaani wewe kumfukuza mtu kazi bila sababu yoyote ya msingi kwako sio mchongo. Hauwezi kuhusu maisha ya watu wengine. Haufikiri kama watu wana maumivu. Unajijali wewe muda wote. Unaona watu wengine wote mbwa, binadamu ni wewe peke yako dunia hii. Kiukweli una roho mbaya. Wewe ni mtu mbaya sana. Haufai wala ustahili kabisa kuishi na watu. Kiukweli unatunyanyasa sana. Unachotufanyia sio sawa. Bosi akamwambia asante kwa kuwa wazi, maana naamini umefunguka ukweli wote. Binti anashangaa, bosi, sijafukuzwa kazi. Akaambiwa hujafukuzwa kazi zaidi, nilitaka nijue mnavyonichukulia mnanichukuliaje. Binti anashangaa na akaambiwa naamini unajiuliza kwa nini hiki kimetokea na kwa nini leo niko hivi. Binti ikabidi aseme ndio bosi, kwani nini kimetokea? Mbona sijawahi kukuona ukiwa hivi, na ulipatwa na nini mpaka ukawa mtu mwenye roho mbaya kiasi hiki? Bosi ikabidi aanze kumsimulia binti kuwa miaka mingi iliyopita huko nyuma babangu alikuwa ni mtu poa, na mimi nilizaliwa kwenye familia ya watu poa, na mimi nilikuwa ni mtu poa kinoma noma. Lakini kuna jambo lilishawahi kutokea, kuna watu wakavamia kwa babangu, wakamuibia babangu, alafu wakampiga sana babangu na mamangu na wakamwacha hapo anakufa. Kiukweli toka siku hiyo niliona usiwe na huruma na kima na sicheki na kima. Ndo maana nikawa na roho mbaya kwa kiasi hiki. Binti akaona he, toba, mambo yamekuwa ni mengi, lakini akamwambia nimejifunza namna gani napaswa kuishi na watu, maana sio kila binadamu ni mbaya, kuna binadamu wengine ni wazuri. Muda huu akawaita wafanyakazi kutoka kwenye kampuni yake, na alipofika hapa akauliza hey, koje? Wakaanza kusema bosi, kuna watu tuliwafukuza kazi kwa sababu ya utovu wa nidhamu, walitoka nje ya sheria zetu tulizojiwekea, kwa hiyo imebidi tuwapige chuma na wengine kama vile wanataka wafungue kesi kwenda mahakamani. Binti akamwambia hapo hapo, tunataka amani na kila mtu, Warudishwe wote kazini na waongezewe mishahara na wapewe vyote walivyostahili kupewa kwa kipindi ambacho mlikuwa mmewafukuza kazi. Tunataka amani na watu, hatutaki kugombana na watu kuanzia leo. Na ikitokea mtu amekosea, iwe ni makosa ya kibinadamu, tusameane kibinadamu na tuchukuliane kibinadamu. Sheria zote za kipuzi mlizoweka futa zote, tengeneza sheria zinazojali utu, haki na ubinadamu. Wana wa kuamini ndio hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Maana hayo aliyaongea mbele ya mwanasheria wake. Kwa hiyo hiyo ni sheria bosi ameitoa, inabidi mkaifanyie kazi. Kumekucha leo asubuhi, Obina amekuja hapa kumcheki dada yake hapa ofisini anapofanya kazi dada yake. Akaambiwa ingia ndani, bosi wangu alisema ukija unaruhusiwa kuja hupo ndani. He, nini tena kimetokea? Kwani bosi wako ananijua? Obina kuingia, mara bosi anashuka anamuita Obina, Obina. He, Dr. Obina. Mwamba anashangaa, kumbe unanijua mpaka jina langu. Akasema yes, nakujua. Na wewe ni mtu mwema sana na hapa unakaribishwa. Na nimefurahi sana kukuona maana tushawahi kukutana before, lakini wewe hujui tu kama tushawahi kukutana. Si kwenye ndoto alikutana, kwa hiyo anamkumbuka Mwamba na Mwamba alikuwa mwema sana. Bidada hakutaka kupoteza muda, muda wote huko na Obina tu. Wametoka huku na akaanza kumpa story. Ndoto ilikuwa noma sana. Na kwenye ndoto unajua ulinipenda mwanangu, lakini kuna mdada wewe ushawahi kutaka kunipiga mkofi kwa ajili yako, anasema nakuiba. Obina akacheka kweli na akasema huyo mdada namjua, lakini sio chuma yangu mwanangu. Mimi mbona niko single napambana na maisha tu bwana we. Obina mazoea akawa mengi, na mwisho wa siku Obina hakuchelewa, akalichukua hili zigo kweli kweli, sio kwenye ndoto. Haya maisha ni ya ajabu kweli. Kuna muda mwingine Mungu anatakiwa kufundisha tu kwa ndoto, maana hakuna mtu ambaye anaweza akamtuma kwako akaja kukufundisha, maana kila mtu wewe kwako umeshamzidi. Kwa inabidi ndoto ikusaidie, maana ndoto ni wewe na Mwenyezi Mungu wako tu mnaongea. Na hatimaye kweli bidada amefanyia kazi alichokiota. Huyu hapa amekuwa mtu mwema. Sasa wewe endelea kufanya roho mbaya kwa watu. Una wadada zako wa kazi hapo unawanyoosha, unawatesa, kisa tu unataka na wewe uje uote. Sasa wewe hautaota, utaota umekufa. Baki na mimi, naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Asante sana, endelea kubaki na sisi, ila pia tuendelee kukaa hapa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Subscribe mwanafamilia. Bye bye.